Naam, bwana, tukilizungumzia tukio zima la Diamond Platnumz kupata fursa ya kwenda kuperform huko Accra, Ghana katika birthday ya huyo bilionea huko Ghana, ni kwamba Baba Levo ameamua kutoboa siri kama ilivyokuwa kawaida. Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao huwaga hawakaagi na vitu moyoni, basi moja kwa moja Baba Levo amechukua hiyo nafasi na kulizungumzia hili swala ASAP, yani haraka iwezekanavyo. Sasa basi Baba Levo ameamua kuweka wazi kuhusiana na fedha ambazo Diamond analipwa katika hii show ambayo ameenda kuifanya huko Ghana, na ni show ya bilionea anaitwa Richard Quaye, ambapo huyu ni mmoja kati ya mabilionea wakubwa huko Ghana. Huyu jamaa bwana, kama nilivyoeleza jana katika wasifu wake ni kwamba huyu jamaa anamiliki magari, makampuni na biashara nyingine nyingi sana kubwa. Umeona bwana, ukizungumzia swala la makampuni basi moja kwa moja utakuwa unaelewa kuna makampuni mengi tu mpaka ya mikopo, hata huku Afrika Mashariki pia yapo, huyu jamaa ndiye owner. Lakini ukizungumzia kwenye swala la magari ya kifahari, huyu jamaa ana Bugatti Chiron, ana Rolls Royce Cullinan, lakini pia yuko na Bentley. Lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba ni mtu ambaye anamiliki private jet. Kwa hiyo kama amefikia level ya kumiliki private jet ambayo ndio hiyo iliyotumwa hapa Tanzania kuja kumbeba Diamond, basi unaelewa kabisa kwamba ni tajiri wa level gani. Umeona bwana, akiwa na umri wa miaka 40 na hii ndio siku yake ya birthday, Diamond ameitwa kule Ghana kwenda kuperform. Sasa kitu ambacho ulikuwa hujui ni kwamba Diamond bwana amelipwa bilioni 2.7 kwa show ya dakika 45 tu. Yaani siku hii ya leo, jana tuliona usiku alienda kwenye pre-party, leo ndo siku yenyewe ya party, na kwa mujibu wa habari ambazo tumezipata ni kwamba unaambiwa kwamba Diamond Platnumz bwana analipwa bilioni 2.7 ambayo ni sawasawa na milioni 1 dola ya Kimarekani. Yaani dola milioni 1 ya Marekani ni sawasawa na almost bilioni 2.7 za Kitanzania, na hiyo ndio pesa ambayo Diamond analipwa kwenda kuperform, na unaelewa kabisa kwamba sio show labda ya kusimama uwanjani aanze kushauti kurukaruka na nini, hapana. Ni show fulani hivi classic ambayo Diamond ataperform kinyamwezi kabisa full AC kwenye ukumbi na mabilionea wengine watakuwepo pale. Kwa hiyo Diamond ataperform mbele ya mabilionea wengine na atalipwa bilioni 2.7 ambayo ni sawa na 1 million dollar United States of American dollars. Kwa kibongo bongo ukiconvert ndio inakuja bilioni 2.7, na hiyo haitakuwa show ya masaa mengi, bali itakuwa ni show ya dakika 45 tu. So hivyo ndivyo level ya Diamond ilipofikia thamani yake, kiasi kwamba analipwa kuperform kwa muda wa dakika 45 tu analipwa bilioni 2.7. Sasa hii ni Baba Levo ndo ameposti, ameandika kwamba 2.7 billion kwa show ya dakika 45, alafu akaweka mikono juu. Umeona bwana, wadau mbalimbali wamekuja kuweka hapa maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, kama anasema bwana kapigwe akipewa kibonge anaacha mziki. Kuna mtu ameandika hivyo. Akiwa anamaanisha kwamba akipewa msanii mwingine kibonge hapa Bongo basi na mziki basi. Haya, kwa mtu anasema bwana bilioni 2 unaijua wewe? 2 kama makalio au vipi? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana baba yako ndo ana keep ndo ana okay. Haya, kuna mtu mwingine ameandika. So kuna watu wengine hapa hawajamwamini Baba Levo alichosema, kwa amekuja kucomment matusi. Lakini page nyingine hii hapa amekuja ameandika kwamba Baba Levo amefichua kiasi cha pesa anacholipwa star wa mziki Diamond Platnumz kwa ajili ya kwenda kuperform nchini Ghana kwenye birthday ya party ya bilionea ambaye anafahamika kwa jina la Richard Quaye usiku huu wa leo. Na ni tayari msanii Diamond ameshawasili nchini humo Ghana katika mji mkuu wa Accra. Lakini ikumbukwe pia Davido naye ameonekana akiwa yupo katika ndege yake kwa ajili ya kuelekea Accra Ghana kwa ajili ya kwenda kuperform, na yeye naye pia tumemwona akiwa Davido na Diamond unaambiwa kwamba wanapenda sana kutumia Snapchat na tumewaona wakiwa katika safari ya kuelekea huko Ghana. Kila mtu alikuwa anaposti safari nzima kupitia Snapchat zake. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.